Yes, mambo vipi? I hope uko poa sana mtu wetu wa nguvu. Mimi naitwa Emma Tris na hii ni Bongopods. Niko hapa maeneo ya Bamaga jijini Dar es Salaam kwenye hoteli moja kubwa ya Kebis Hotel na tumekuja kwa ajili ya press conference ya Masha Love kukabidhiwa ubalozi na duka kubwa moja la Kariakoo ambalo linafahamika kwa jina la Guangzhou, wauzaji wa nguo za ndani. So Masha Love amekabidhiwa ubalozi wake na amefunguka vitu vingi sana siku ya leo, na moja kwa moja nikupeleke uweze kuona jinsi gani Masha Love alivyofunguka na kukabidhiwa ubalozi wake.
Habari zenu waandishi wa habari, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yote naitwa Masha Love, nadhani watu wote mnanifahamu au Masha Manyonyo almaarufu. Leo ninaye furaha ya kuwa balozi mpya baada ya kumaliza kazi kwenye kampuni ambayo ya mwanzo nilikuwa nafanya kazi. Kutokana na utendaji wangu wa kazi mzuri, nimepata kazi nyingine, kampuni ambayo inaitwa Guangzhou, wako Kariakoo, wanashughulika na mambo ya vigodoro, nguo za ndani zote, bra, kila kitu. Kwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa juhudi zangu zote ninazozifanya, na niwaahidi tu wa Tanzania, kutokana na mwaka huu, huu ni mwaka mpya na kila kitu kinakuwa kipya, niwaahidi nitafanya vitu vingi sana, ni vizuri na ni hata kwenye promo pia sitawaangusha kupitia hizi bidhaa ambazo tunazitangaza.
Masha, hongera kwa ubalozi mwingine mpya. Najua mwaka unauanza vizuri na hii ni balozi yako ya kwanza.
Ndio, mwaka huu ni balozi.
Sawa, labda Guangzhou kama Guangzhou unawaahidi nini? Kwa mwaka huu umepinduka, labda pengine unaweza ukawa umekuja na staili mpya, labda pengine kwa ajili ya kutangaza
Ya, kiukweli kabisa kwanza nina staili mpya ukiacha hizo staili zangu zote ninazitumiaga zamani. Na nawaahidi Guangzhou nitatangaza kama nilivyokuwa natangaza katika hizo kampuni zao ambazo wao wameniona, kwa sababu siwezi nikautoa ule muonekano wangu ikiwa wao wameona vile ninavyofanya, si ndio? Kwa hiyo wamependa kazi zangu na muda mrefu wao watu walikuwa wanataka kufanya kazi na mimi. Takriban miaka kama miwili nyuma, lakini mimi nilikuwa niko kampuni nyingine muda mrefu, ila sasa hivi kwa sababu nilikuwa nimemaliza kule na wao wameniona, basi naweza kusema nitatangazia vizuri sana na nitafanya kwa ukubwa zaidi.
ni mkataba wa muda gani?
Ni mkataba wa miaka miwili.
Sawa, kampuni ulikuwa unafanya nao mara ya kwanza, mara nyingi huu watu wamekuwa kama Masha Love kavaa, hii unaiwekaje?
Hii nitajua mimi mwenyewe naifanyaje kwa sababu nataka nifanye vitu kama kwa surprise, sababu kuna clip hapo itakuwepo, watu wataona itakuwa, watazidi kuona matangazo ambayo nitakayoyafanya. Lakini nitazitumia hizi bidhaa. Sababu mimi mwenyewe pia nazitumia. Nguo za ndani navaa kuanzia kwenye kisigino navaa, utakuwa umenielewa kikubwa. Na kifuani pia hiyo.
Hongera sana. Natamani sana kutuelezee inaonekana kutangaza nguo za ndani.
Yes, ni kweli.
Hebu tuambie unapata kuweza kuhakikisha mteja karidhika namna ambavyo unatangaza nguo ya ndani na watu wamejua hiyo nguo ya ndani nyingi zina.
Okay. Nimependa sana swali lako, hongera. Kiukweli ni ngumu kwa sababu mpaka umconvince mtu na aelewe, kwa sababu sidhani kama kuna wanawake wengi sana wanakubali kuacha mabega yao wazi. Ikiwa mimi pia ni mtoto wa Kiislamu, pia kuna kitu ambacho hakiko sawa, lakini kwa sababu tuko kwa ajili ya kuhamasisha, lazima mtu aone ilivyoonekana mimi na yeye aipende ili aweze kununua. Lazima mtu aone kwamba kigodoro nilivyoweka navaa na gauni, aone. Muda mwingine naweza nikaa nimevaa shati kama hivi nikachukua bra nikavaa kwa nje ili mtu aone vile inavyotakiwa. Ndio maana unakuta natumia nguvu sana kufanya promo. Hata sio bra tu, hata biashara nyingine pia nikitangaza, lazima uhamasishaji uwe mkubwa, kwa sababu na ndio maana wao wenzetu wametuona sisi ambao tunajulikana. Yeah.
Tunaongea hapo kidogo swali lako labda kwa kushare labda na watu ambao Changamoto ambayo ulikutana nayo kwa namna ya
Changamoto nakutana nazo ni nyingi, kwa sababu hivi vitu ambavyo mimi nafanya na natangaza, kuna muda mwingine vinaniathiri kwenye familia, wanakuwa kama hawaelewi. Sababu ukiangalia mimi babangu ni imamu wa msikiti Vingunguti huko, ya kwetu tuna madrasa kabisa. Kwa hiyo inaniaffect sana kwenye familia yangu. Kwa mwanaume haiwezi kunihamasisha kwa sababu haiwezi kuniaffect chochote, kwa sababu mimi napenda kutafuta pesa yangu mwenyewe, nitatafuta popote mradi ndio, siwezi kutegemea hela ya mwanaume.
waga, kuna namna unaelezea unakuelewa, au umeshageuza kwamba vyovyote
Sijielezei mimi, sinaga hayo mambo ya kuhusiana kujielezea.
kwa wazazi?
Kwa wazazi najielezea, ila kwa wanaume huwa sio.
Yaani ndio nataka kujua kwa wazazi unaambiaje?
Kwa wazazi lazima nijielezee, na kwa sababu ukiangalia mimi lazima nitapeleka tonge nyumbani. Kwa hiyo ninapopeleka tonge lazima niwaambie jamani, hii hela nimeipata huko. Umeona? Kwa sababu hata mimi mwenyewe pia najenga nyumba yangu, lakini hela nakuwa nimepata huko mtandaoni mnapoona. Kwa hiyo inabidi naomba inielewe. Hata pia muda mwingine naitwaga serikalini huko. Serikalini ni polisi. Unaweza nikaa naenda polisi au unaweza kukuta nimeitwa na BASATA, wanaambia mimi angalia jinsi ya kuhamasisha hii, tafuta njia nyingine. Naambia sawa, najitahidi, lakini pia ukiangalia ukweli kabisa mimi ni mtu ambaye sijasoma, sina chochote kiukweli. Elimu yangu ni ya darasa la 4. Hakuna mtu ambaye asijua, ni vitu ambavyo naongea kila siku. Kwa sasa mtu kama mimi ukisema labda nitafute mazingira mengine, kiukweli naomba yaani wangekuwa wanalifikiria hivi inakaaje.
Mzee wako alishakutana labda na clip hizo, labda una promote hizo,
Ya anakutana nazo kwa sababu mimi wazazi wangu wote wamefariki, lakini babangu mkubwa ndio yupo ambaye ndio imamu wa msikiti na yeye ndio ambaye mimi alinifundisha, alinipeleka shule na yeye ndio ambaye alinipeleka madrasa. Madrasa ni chuo. Ya. Kwa hiyo yani hiko kitu ni kinamuuma sana. Kila nikienda nyumbani na dada zangu Bimasha anakuwa yani hivyo vitu haviko sawa.
kama ukimtumia labda pesa.
Yani hapo kwenye hela wao wazazi waga hataki kujua ulipopata. Wao ndo wako hivyo. Yaani waga wao wanapotaka hela wanaangalia tu kwamba hapa unga umeisha, mchele umeisha, lakini hataki kujua kwamba hiki kitu si wazazi wetu mbona fanya vitu kwa usawa kwa kweli.
Sawa.
Sababu
Sawa.
Umezungumzia kuhusiana na natamani kusikia kutoka kwako. Wewe unajua uhalisia wa unachokifanya hauna lengo.
nilitamani watu ambao wanaonichukulia vibaya, aidha watu wangu wa karibu naongozana nao, aidha waliokuwa mbali ambao wananiona mimi Masha. Kuna watu ambao wananiona mimi kama siko sawa, huyu ni chizi kabisa. Sasa nikasema tu mimi niko zangu kazini, nafanya kazi. Kwa hiyo wao popote wataponichukulia pia ni sawa, kwa sababu siwezi nikawajaji wao nikawaangalia wao, kwa sababu mimi nakula kupitia mihangaiko yangu. Nalipa kodi, nakaa nyumba nzuri, naendesha gari, najenga kila kitu kwa sababu ya hivi vitu. Kwa hiyo kwa mimi hapa kiukweli Mwenyezi Mungu labda huenda na sio ni huenda. Yaani Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ndio ametaka mimi nitafute riziki kwa namna hii ninavyoitafuta mimi. Kwa hiyo kama yeye kapanga, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akaipangua.
Hapo hapo umegusia kujenga ambao wana hustle, ndiye wazo la kujenga mpaka unakamilisha.
Okay. Mimi naweza nikasema kwanza nilipata kiwanja sio kwa sababu ya mtandao. Kiwanja nilipata kwa ajili ya marehemu Komba na babangu Lowassa. Kilicho ambacho wanakatakata viwanja huko, nilikatiwa mimi eneo nani eka 6 kwa sababu kuna kitu nilikuwa nimefanya na walipendeza mambo hayo ya CCM. Niliweza kuhamasisha kipindi hicho na sijulikani, lakini pia niliweza nina ukomvisi na ushawishi wa kuwachukua wamama, nina uwezo huo na nilikuwa sijulikani, lakini Duli ndo alifanya, Dully Sykes ndo alifanya mimi nikapata connection za kina Komba, nikapata eneo langu huko Kigamboni na nikaweza kujenga, lakini nimeanza kujenga kwa ajili ya mtandao.